Vitu ambavyo nasema mmetuongopea, kuna mabinti wako wawili pale wameshika dufu ndogo sijui zile wanapiga, lakini ukiwatazama, ukisikia ile midundo ambayo inatoka kwenye kaswida yenyewe na wanachokipiga vinakataana tofauti, yani walikuwa kama hawako serious na kile wanachokifanya, yani kama uliwaweka tu ili kujaza nafasi, lakini hawakuconcentrate wala hawakuwa serious na kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Ile umelitazama?
Hilo mimi nimelitazama, lakini kwa namna moja ama nyingine, siku zote unapofanya kitu lazima kuna kitu fulani ambacho kinachokuja kwamba yani upya wa kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo mimi ni kama mlezi wa hawa mabinti, nipo katika kuwaelekeza na kuwafunza katika yale ambayo tunataka kuelekea. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini kadri siku tunavyofanya video, kadri tunavyofanya vitu vingine tofauti tofauti, basi watafanya vizuri zaidi kuliko hapa wanavyofanya. Kwa hiyo niweze kusema kwamba mpaka tumefikia hatua hii, basi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho kilichofanyika. Mimi naweza kusema wamejitahidi na video nzuri. Kila mtu akiona video hii basi anatoa sifa zake.
Video ni nzuri, sijakataa, na makosa ambayo huwa yanafanyika either kwamba wewe ambao ulikuwa unaimba pale haukuwa serious kufuatisha kile ambacho mnatakiwa kukifanya, au editor ndio ameenda tofauti. Maana kuna video zingine unaweza kuwa unazitazama maneno na mdomo vinakataana.
Tofautiana.
Sasa hapo huwezi kusema kwamba mwimbaji hakuimba.
Naam.
Inawezekana editor ndio alipishanisha yale maneno pamoja na mdomo.
Sawa.
Sasa mimi nikitazama ile video, nikiwatazama wale mabinti wanavyopiga na ukisikiliza mdundo ambao unapigwa, unaona kabisa yani mdundo unaweza ukatangulia kabla hajapiga, au akipiga na kuja kupiga unakuta ni flat, hamna kitu. Ndio maana nikasema kwamba hapa yawezekana either wao au editor edit ile ndio alifanya mistake hizo.
Mimi siwezi kusema editor kwamba kama nilivyosema mwanzo ni mgumu, na hawa nipo katika kuwafunza kama nilivyosema na kuwaelekeza kitu ambacho kinavyotakiwa kifanyike. Kwa hiyo niseme tu mpaka pale walipofikia wamejitahidi.
Kwa hiyo wanahitaji pongezi.
Yani inahitajika pongezi mpaka pale walipofikia, inahitajika pongezi kubwa sana, kwa sababu mimi kama mimi nasema wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine.
Okay, umekuwa kimya sana lakini mwisho wa siku tumekuja kuona umeibuka na Ramadhani. Maana ukimya wote huo kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo sasa hivi utaanza kuviachia au ndio ulikuwa unaitengenezea hiyo Ramadhani?
Katika hilo niseme kwamba vitu vinakuja kama mvua. Vitu vinakuja kama mvua, kwa sababu
Unajitofautisha nini na wengine? Kwa sababu kuna watu walisema mwezi wa 9 ni mwezi wangu, wengine wakaja kusema mwaka huu hakuna atakayesikika ni mimi tu, lakini mwisho wa siku wote wamekuwa kimya. Na wewe unasema sasa vitu vinakuja kama mvua. Tutathibiti vipi hilo?
kwangu mimi nasema kila siku ni miezi yangu na kila siku siku zangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kila siku, kadri siku zinavyokwenda na miaka inafanyaje, inakwenda. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa utumie akili yako na uwezo wako na kipaji chako ambacho Mungu amekupa, basi ufanye kile ambacho kinachowezekana ili watu wakione, na ufanye ubunifu mkubwa ambao utakuwa na tofauti na kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kila siku ni siku zangu, kila miezi ni miezi yangu, kila mwaka ni mwaka wangu. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri na vitu vikubwa vinavyokuja kuhusu mimi Naslim TZ. Nasema kwamba nawaambia vitu vinakuja kama mvua, na kila siku nitatoa vitu kama mvua, na kila siku nitatoa staili tofauti tofauti ambazo zitakuwa zina tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo watu wajiandae na wakae tu mkao wa kula na wafuatilie kila siku vitu ambavyo ninavyovifanya inshallah.
Wanaweza wakafuatilia kupitia njia zipi sasa?
Watu wakihitaji kuvipata vitu kama hivi vizuri na smooth vya Naslim TZ, basi aingie katika akaunti yangu ya YouTube, aandike tu Naslim TZ. Akishaandika hivi Naslim TZ, akishaingia atakutana na video nyingi sana ambazo hajawahi kuziona, maana wengine hawajabahatika kuziona video zilizopita.
Naam, naam.
Kwa hiyo ukiingia humo basi utakuta video zilizopita na video hii ya Ramadhani ambayo nimekuja nayo sasa hivi.
Tuweke stop kwenye Ramadhani, turudi katika kundi ambalo alikuwa akilisimamia Naslim TZ. Kwanza Naslim alikuwa na studio yake, leo tumemkuta yuko studio nyingine kabisa tofauti. Hatujajua kwamba kazi yako au studio yako bado inaendelea au umeamua kuipumzisha kwanza. Lakini pili, kuna kipindi mlisema kwamba mnataka kufanya uzinduzi wa filamu.
yenye maadili ya Kiislamu, lakini sijaiona. Inawezekana ilitoka, mimi sikubahatika kuiona, au pia inawezekana haikutoka. Majibu yote pia leo tutayapata kwa usahihi.